Miaka 25 ya Jubilee ya utumishi uliotukuka wa mchungaji Lily Peter Kiyombi. Na hapa ni Igoma jijini Mwanza, Tanzania. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie milima na mabonde aliyoyapitia hadi sasa anamtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kufikisha miaka 25 ya huduma yake.
Kwanza kabisa mimi naitwa Lily Deogratias Rumanyika, jina la wazazi, lakini jina langu maarufu naitwa Lily Peter Michael Kiyombi ambaye ni mume wangu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu siku ya kesho tunakwenda kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya ukurugenzi wa wanawake. Sio kitu rahisi, ni kwa neema, maana sio kwa uweza, si kwa nguvu, isipokuwa ni kwa neema tu ya Mungu. Nakumbuka nilichaguliwa mwaka 1998, ulikuwa mwezi wa 6 kwenye kambi letu la wanawake ambayo tulifanyia pale TAG Kirumba kwa Askofu Rugwisha. Na nilipochaguliwa nilikuwa binti mdogo sana, nilikuwa nina katoto kachanga, lakini pia hali kwa kweli ya kimaisha ilikuwa duni na kanisa langu lilikuwa changa sana, tulikuwa kwenye majamvi, yani hiki chumba ambacho unaona tunarekodi ndio lilikuwa kanisa. Maana tulikuwa tumefukuzwa shuleni tukaja kuweka kibanda mahali ambapo sasa kanisa lipo. Kwa hiyo nilipochaguliwa, watu wa zamani wakati wanapiga kula ni tofauti na wanavyopiga kula sasa hivi. Zamani alikuwa anaandikwa majina kwenye karatasi, yanapelekwa kwa msimamizi anayaandika yote ubaoni, na ndivyo ilivyokuwa. Nakumbuka siku hiyo yaliandikwa majina 24 na la 24 ndio lilikuwa jina langu. Kwa hiyo alipoandikwa pale, mimi nilipoona tu Lilian Peter nikajua tu akina Lilian Peter wako wengi, sikupata hofu. Kwa hiyo yakapigwa kula yakabaki majina 12, nikaona Lilian Peter bado ipo. Hofu ikaanza kuniingia kwamba huyu ni Lilian Peter yupi? Yakachambuliwa tena ikapigwa kula mpaka yakabaki majina 6, hatimaye yakabaki matatu, na kwenye matatu mwisho likabaki jina moja ambalo ni la kwangu. Na lilipobaki hilo jina moja, kwa kweli nilipokea uongozi huo kwa machozi. Manake niliposimama, askofu alipotangaza kwamba Lilian Peter asimame, ukumbi mzima nilikuwemo mimi peke yangu. Na mama ambaye aliandika lile jina langu wakati wa kula alisimama moja kwa moja na kunifata pale, ndio tukajua kwamba kumbe aliyechaguliwa ni Lilian Peter mimi. Kwa hiyo nilitoka kwa machozi. Niliposimama kwenda kule mbele, wanakula wote walishangaa, maana yake waliona kama wamechagua kitu ambacho sio sahihi. Na kitu ninachokumbuka, zilipigwa simu kule makao makuu Dar es Salaam kwa viongozi wakasema kwamba kwa kweli jimbo letu la Mwanza na Mara, maana hizo section ilikuwa inabeba Mwanza na Mara. Kwa hiyo wakapiga kula wakaambia, jamani, huku Mwanza kumetokea kituko. Kiongozi aliyechaguliwa kwanza ni mtoto mdogo, ana vitoto, hana mbele wala nyuma, akivaa sketi nyekundu, blouse ya njano, kitambaa cha kijani. Yaani ikaonekana kama mtu aliyechaguliwa ni kama hana mwelekeo wowote. Kwa hiyo wakaomba kwamba huyu kiongozi ikiwezekana tufanye uchaguzi mpya. Nakumbuka baada ya siku kama tatu niliitwa na mwangalizi wangu ambaye alikuwa ni Obedi Kaema wa kanisa la Nyegezi Usumba ya nyakati hizo. Aliponiita akaniambia, nimepata simu kutoka makao makuu na wamesisitiza uende kwenye kongamano la wanawake ambalo linafanyika mwezi wa 8. Na kongamano hilo lilikuwa linafanyika pale chuo kikuu. Kwa hiyo akaniambia, mimi nitakulipia nauli, wameniambia nikutafutie nauli nikulipie, uhakikishe umeenda. Kwa hiyo mimi nikafikiri kwamba labda ukichaguliwa unaenda kule kupewa labda maelekezo na mafunzo kwa habari ya uongozi. Basi siku ikafika tukaenda kule Dar es Salaam. Mimi niliwahi baada kabla wiki moja, na nilikuwa nimeambiwa niwahi kabla ya siku 2 kwenda kuonana na uongozi. Lakini mimi niliwahi kabla ya wiki. Nikafikia kwa mjomba wangu, alikuwa anakaa Magomeni Kagera.
Nilipofika kwa mjomba wangu, hali aliyoniona nayo kutokana na kanisa kuwa changa, kwa kweli nilikuwa na hali ambayo maisha yakuwa rafiki, na nafikiri ndio yaliyowachanganya wale waliona kwamba sifai. Kwa hiyo mjomba wangu aliponiona nilikuwa sina mavazi, nakumbuka siku hiyo akanichukua baada ya kulala siku moja, akanipeleka Kariakoo, akaninunulia mavazi, na vazi mojawapo alininunulia sketi zilikuwa zinaitwa charanga. Akaninunulia ile sketi na mablauzi fulani alikuwa na maua makubwa makubwa na mashimo mashimo. Akaninunulia na batiki na kitenge na gauni fulani hivi lilikuwa na njugu njugu. Kaninunulia na ua moja kubwa nikaweka kichwani, akanipeleka kwa fundi nikasuka nywele Kilimanjaro ile ya pembeni, nikachapika na lile ua. Kwa hiyo siku ilipofika wakati naenda kwa Mama Swai, Mama Swai ndio ambaye niliambiwa niende kwake. Siku ile nilipoenda kwa Mama Swai, maisha kwa kweli yalikuwa angalau mwili ulikuwa umeanza kuchangamka. Si nilikaa kama siku 4 pale Dar es Salaam kabla sijafika. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nakunywa chai asubuhi, nakula chakula mchana, nakula chakula usiku kwa wakati, na kale kajoto joto ka Dar es Salaam, mwili angalau ukabadilika. Mungu akawa amefanya muujiza. Kwa ile siku naenda kule Kinondoni, nikafika pale kanisani, nikajieleza, wakampigia mama simu, akamwambia kuna mama yuko hapa kutoka Mwanza. Mama akasema tafutie dereva ampeleke nyumbani. Basi nikapelekwa na dereva mpaka nyumbani kwa mama yetu, Mama Eshmeidi Swai. Nikakuta yeye yuko shambani, akaniambia nimsubiri, muda wa jioni akarudi akanikuta, na baadaye tukafahamiana zaidi na tukapata muda wa kidogo wa maongezi. Sasa ile picha waliokuwa wamepewa ya mtu aliyechaguliwa ikawa tofauti na muonekano nilionao. Kumbe ni Mungu tu alitenda muujiza pale katikati. Kwa hiyo alipoona akalinganisha na yale maneno aliyoyasikia akashangaa. Kwa hiyo kilichofanyika pale kwa kifupi, sasa uchaguzi kwa kweli ambao ulikuwa umekusudiwa kuchaguliwa tena, ikabidi tu mimi yule mama aongee na mimi, anitie moyo, anijenge, aniimarishe. Na tulipomaliza akaniombea, na baada ya kuniombea akaingia ndani akachukua 150,000. Sijui hata yeye mwenyewe akisikia hizi habari kama atakumbuka, lakini nakumbuka alinipa 150,000. Akaniambia hii hela utakwenda ununue mavazi, ni nauli yako ya kukurudisha Mwanza, lakini utapata nauli ya kuwa unatoka nyumbani unakuja chuoni, kwa sababu sisi haturuhusu watu wenye watoto. Kwa hiyo nikatoka pale nikiwa nimenenepa, nikajisikia furaha, nikajisikia kutiwa nguvu, na nikaendelea na safari ya uongozi mpaka leo hii ninatimiza miaka 25 ya kumshukuru Mungu kama mkurugenzi wa wanawake. Mafanikio ni makubwa. Mafanikio ni makubwa kama nilivyokuambia wakati napokea hii section ilikuwa inachukua Mwanza na Mara. Na Mwanza hapa mjini tulikuwa na makanisa matano tu. Kulikuwa na kanisa la kwetu ambalo ni changa, lakini kulikuwa na kanisa la Nyakato kwa mchungaji Elihuruma Swai, kulikuwepo na kanisa la Rugwisha, kulikuwepo na kanisa la Igogo, na kulikuwa na kanisa la kule Nyegezi ambako alikuwa anachunga mwangalizi. Alafu Mara kule alikuwa makanisa, hapa Mwanza alikuwa makanisa 6 na Mara ndio alikuwa 5. Kwa hiyo jumla nilipokea section ya Mwanza na Mara makanisa 11. Kwa hiyo utaona mafanikio makubwa Mwanza tu peke yake, na si Mwanza, section yangu tu ya Nyamagana Kaskazini ambayo ni sehemu ndogo sana katika jimbo letu la Mwanza Kusini, ina makanisa tu 18. Yaani nikitaka kuelezea makanisa yaliyozaliwa kwenye section niliyoipokea ya Mwanza na Mara ni mengi sana. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu na ni mafanikio makubwa kwa sababu macho yangu yameshuhudia majimbo yakizaliwa, section zikizaliwa mpya, makanisa yakiongezeka, wachungaji wakiongezeka. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Lakini wachungaji wanawake walikuwa ni wachache. Nakumbuka alikuwa ni Mama Rugwisha ambaye alikuwa ni mchungaji mwanamke, na baadaye mke wa huyo mwangalizi naye pia akaenda kusoma. Kwa hiyo huku kwetu wachungaji wanawake walikuwa hawapo kabisa. Lakini sasa hivi wachungaji wanawake ni wengi. Kwenye section yangu tu kuna wanawake, kuna mchungaji anaitwa Rose Chiguru yuko Kilimo B, yuko Faith Frank yuko Kilimo A, yuko mchungaji Ana Mabesa yuko Bukaga, niko mimi hapa TAG Igoma, kuna mchungaji Monica yuko Kanenwa, kuna mchungaji Domina yuko Kanindo, yuko Stella. Yani wachungaji ni wanawake ni wengi. Kwa hiyo naweza nikasema mafanikio ni mengi kwa sababu ninaona mambo makubwa ambayo hayakuwepo wakati ule napokea section. Lakini mafanikio mengine, hii ilikuwa ni section moja ya Mwanza na Mara, lakini sasa hivi kuna majimbo mengi. Kuna jimbo la Mara. Mara kule kuna majimbo mengine mengi yaliyokatwa huko. Lakini Mwanza tu yenyewe ina majimbo mengi. Kwa hiyo ninaona mafanikio makubwa jinsi ambavyo section ambayo ilikuwa moja imezaa majimbo, imezaa section nyingi. Haya ni mafanikio ambayo ni makubwa sana. Lakini pia sasa hivi kuna watu ambao nilikuwa nao wanawake tu wa kawaida, leo ni waangalizi. Kuna mama mmoja anaitwa Margaret Kilima, yeye sasa hivi ni mwangalizi kule Meatu. Haya ni mafanikio. Lakini tunaye mchungaji mmoja anaitwa Tafunwa, yuko section ya mjini kati, alikuwa kwenye section yangu, sasa hivi ni katibu wa section. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo kuna mafanikio makubwa ambayo yameonekana na macho yangu yanashuhudia wema na baraka za Mungu. Lakini pia mafanikio mengine, mimi binafsi wakati naitwa sikuwa mchungaji, lakini leo ni mchungaji. Haya nayo ni mafanikio. Kwa hiyo ninaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anainua wanawake kwa nyakati tofauti tofauti, Mungu anavyoendelea kumwaga vipawa na baraka na karama, na wanawake wanafanya mambo makubwa ambayo yalikuwa hayawezekani. Wakati nachaguliwa mwanamke kwenda kuhubiri makanisani ilikuwa ni shida sana. Inabidi ujifunge vilemba, uvae manguo marefu, lakini bado walikuwa hawakuelewi. Lakini sasa hivi mafanikio makubwa, wanawake tumepewa uhuru mkubwa, wachungaji wetu wamefunguka. Unaona sasa tunapata waangalizi, tunapata makatibu, hata tunapokwenda kuhubiri kule makanisani, yani tuko huru kabisa. Kwa hiyo ninaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kufungua milango, vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani vinawezekana. Lakini mafanikio mengine ambayo nimeyapata, siku ya kesho kuna kitabu ambacho pia ninazindua. Haya kwangu nasema ni mafanikio. Na kitabu hicho kimebeba, nimefundisha mafundisho mengi sana, lakini kwa sababu ya gharama nimechukua masomo machache. Kwa hiyo kimebeba yale masomo ambayo nimekuwa nikifundisha kwa wanawake, ambayo yanamfanya huyu mwanamke aimarike na kujua jinsi ya kumtumikia Mungu na kuona jinsi ambavyo Mungu alimpendelea mwanamke. Mungu hana ubaguzi. Jinsi alivyoweka vipawa kwa wanaume ndivyo alivyoweka vipawa kwa wanawake. Roho ni yule yule, Yesu ni yule yule, kwamba mwanamke akijitambua na kusimama basi anaweza akafanya mambo makuu kwa ajili ya Bwana. Lakini mafanikio mengine ambayo nimeyaona katika utumishi huu, Mungu amenisaidia kuwawezesha wanawake kuwapa mitaji. Kuwawezesha kuwapa mitaji, kuwainua wanawake ambao wana uwezo. Sasa hivi nina wanawake 25. Kuna wanawake watatu ambao wao nimewapa mtaji wa 200,000 200,000, lakini kuna wanawake wawili ambao wao nimewapa mtaji wa 150,000, na kuna wanawake wawili tena ambao nimewapa mtaji wa 100,000 100,000, na kuna wanawake wanane wao nimewapa mtaji wa 50,000 50,000. Lakini kuna wanawake watatu, wanawake sita nimewapa mtaji wa 30,000 30,000, na kuna wanawake 20 nimewapa mtaji, wanawake watatu nimewapa mtaji wa 20,000 20,000, na kuna mwanamke mmoja nimempa mtaji wa 10,000. Kwa hiyo haya mimi kwangu naona ni mafanikio kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi.
Lakini kukaa katika uongozi, ninaona Mungu anakuwa ananipa hatua moja na kwenda katika hatua nyingine. Lakini pia mafanikio mengine ninaona ninakuwa kutoka hatua moja na kwenda katika hatua nyingine. Wakati nachaguliwa sikuwa hivi, nilikuwa muoga, nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu. Lakini sasa hivi ninaweza kusimama, ninaweza kuhubiri, ninaweza kufundisha, ninaweza kuimba, ni muimbaji tena mzuri. Kwa hiyo haya yote kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Mafanikio ni mengi, siwezi kueleza yote kwa sababu huwezi kuyakumbuka, lakini niseme hayo machache ambayo nimeweza kuyakumbuka kwangu kama vitu ambavyo ni vya muhimu sana na natamani kuona Mungu ananisaidia, vinaendelea, vinaendelea mpaka nifike pale ambapo Mungu anatamani niweze kufika. Kitu cha kuambia kwanza, sisi watu ambao tumeokoka haswa wa TAG, kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, kitu nachopenda kuambia ni kwamba sisi tumeitwa kwa faida, hatukuitwa kwa hasara. Tupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu na kumuinua Mungu wetu. Kwa hiyo tujitambue na tuipokee hii heshima ambayo Mungu ametupatia, na tukisha kumheshimu Mungu naye pia atatuheshimu. Kwa hiyo unakuta watumishi wakati mwingine kuna watu wameitwa, Mungu ameweka kitu ndani mwao, lakini kwa kushindwa tu kujitambua na wakati mwingine kujihurumia, wameshindwa kutimiza yale makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi kujitambua na kuelewa ya kwamba muda tuliopewa hapa duniani ni mchache. Tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii, tukijua ya kwamba siku moja tutakwenda kufutwa machozi na kuvikwa taji na kutoa hesabu ya yale mambo ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo tuwe watu wa haki, tuwe watu waaminifu, tusimame katika utakatifu. Hilo linaweza likatufaa sana kama viongozi, kama Biblia inavyosema ya kwamba sisi ni vielelezo na ni barua zilizo wazi, zinasomwa na kila mtu. Kwa hiyo tuangalie maisha yetu na maisha yetu yawe ya kumtukuza Mungu, yawe mfano kwa watu tunaowaongoza. Yale mambo ambayo tunayafundisha sisi tuyaishi. Yale maneno ambayo tunayasema yawe yanatoka ndani ya moyo. Tusiwatwishe watu mzigo ambao sisi hatuwezi kuubeba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wenzangu kwamba yale ambayo tunataka watu wayafanye, sisi tuyafanye kwanza. Amen.
Washirika wako wa kanisa la TAG Igoma hapa jijini Mwanza, kwa namna moja ama nyingine wamekushika mkono katika huduma hii yote mpaka hapo ulipofikia. Nini cha kuambia?
Kitu cha kuambia washirika, kwanza ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu Mungu amenipa. Sikuwaomba mimi mwenyewe, nimepewa na Mungu. Kwa hiyo waone kwamba utumishi ulio ndani mwangu ni utumishi wao. Wasichoke kunishika mkono, wasichoke kuniombea, lakini wakati mwingine hata kunisaidia kwenye mahitaji mbalimbali. Hii kazi inahitaji fedha. Bila fedha mambo hayawezi kwenda. Lakini kazi inahitaji maombi. Unaweza ukawa una fedha, lakini wakiniombea nitajisikia vizuri. Na jambo la mwisho, tushikamane. Kitu cha kuambia, kwanza niwakaribishe, maana sherehe ni watu. Yaani uwepo wao ndio sherehe yenyewe. Kwa hiyo kila atakaye sikia amwambie na jirani yake washiriki pamoja. Lakini wanapokuja, nimesema kuna uzinduzi wa kitabu. Kila mmoja atamani hicho kitabu, aone huko ndani huyu mwanamke Lilian Peter Michael Kiyombi ameandika kitu gani. Lakini si hivyo tu, kuna matarajio mengi ambayo ninayo ambayo siwezi kusema vitu vyote hapa. Kwa hiyo wakifika siku ya kesho watajua nini matarajio yangu ya baadaye. Na ninaamini Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi katika tukio zima la kesho. Tukio la kwanza ambalo liliniumiza, najua kila jambo lina changamoto zake, na pasipo changamoto hakuna utumishi. Ili uonekane mtumishi lazima ukutane na changamoto. Changamoto kubwa iliyoniumiza, changamoto ziko nyingi, lakini ya moja na kubwa ni ile tu nilipoonekana nimechaguliwa mtu nisiyefaa, wakati ninafaa na sasa nafikisha miaka 25. Hicho kitu kiliniumiza sana.
Na mama yangu Eshmedi Swai alifanyika msaada mkubwa wa kunijenga na kuniimarisha, na siku ya kesho atakuwepo. Jambo lililonifurahisha sana, mwaka 2012 nilifanya semina moja kubwa sana ya usiku wa ajabu ambao tulifanyia pale Mwanza mjini. Tulikodi hoteli moja kubwa sana na tulialika madhehebu yote, Wakristo, Waislamu, maadamu ni mtu ana mume na mke. Na katika hiyo sherehe marehemu Mama Rwakatare alinisapoti sana chakula cha siku hiyo, na mchungaji Geoffrey wa Kirumba na Mama Elena Rugwisha walinisapoti kwenye vinywaji. Na nilikuwa na mchungaji mmoja sasa ni marehemu Askofu Kabuga, yeye ndiye alikuwa kama bibi harusi na bwana harusi wa siku hiyo, kuonyesha mfano halisi wa wanandoa jinsi zinavyoanza. Kwa hiyo lile tukio tulikusanya watu zaidi ya 600 kwenye ule usiku wa ajabu. Tulianza saa 2 na tulimaliza saa 9 za usiku. Na watu kwa sababu mambo yalienda vizuri, tulifanyia kwenye ule ukumbi wa Shinyanga. Ukumbi ule vyumba vyote tulichukua, kila mtu na mume wake walilala kwenye ile hoteli. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilikuwa ni jema la furaha kwa sababu lilikusanya mpaka Waislamu. Tulikesha nao, tukaburudika nao, tukajifunza kwa habari ya ndoa na nyumba, na wengine wakampa Yesu maisha na wanasali maeneo mbalimbali, wapo wanaendelea na wokovu. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilinifurahisha sana la usiku wa ajabu.
Mtazamaji wa Jibu News TV, ni mahojiano yetu na mchungaji Lily. Pengine kwa kuhitimisha tu, mchungaji Lily, ni nini cha kumwambia mchungaji Peter?
Cha kumwambia mchungaji Peter, yani mambo ya kumwambia huyo baba ni mengi, na sijui sasa niseme lipi na niache lipi, kwa sababu amenivumilia. Kama nilivyokuambia, section ilikuwa inaenda mpaka Mara. Kwa hiyo ulikuwa ukisafiri hapa, na usafiri zamani ulikuwa ni wa shida. Ukiondoka hapa ukipanda basi la saa 12 unafika Musoma saa 9:30 au saa 10 za mchana. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu unapanga wiki mbili mfululizo, unatembelea makanisa yale ya kule yote, huyu baba anabaki peke yake nyumbani. Nakumbuka sasa nilikuwa na mtoto mdogo, kwa hiyo anabaki yeye mwenyewe, mimi nabeba mwanangu, tunamwachia nyumba. Anakula nini, anavaa nini, anafanya nini hatujui. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenivumilia sana, kati ya wanaume wavumilivu amenivumilia. Na kwa kweli mimi cha kumwambia ni kwamba niombee tu nipate tu kuwa mke mzuri kwake, kwa sababu siwezi kulipa yale aliyonifanyia. Mungu wa mbinguni ampe maisha marefu, amsaidie tuzeeke, tuwe na uzee mwema, lakini asiache kuniombea ili niendelee kuwa mke mzuri kwake, kwa sababu sina cha kumlipa na sina cha kumueleza kwa uvumilivu aliyokuwa nao katika utumishi wangu mpaka leo tunafikia miaka 25. Kwa kweli amekuwa msaada mkubwa kwangu.